Liz, nataka ushike mkono yangu. Umefanya vizuri, umeniletea pesa, lakini nataka nikuambie hivi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sikuli hongo.
Amen.
Hii pesa ni ya hongo.
Amen.
Mimi nimefurahi ameleta pesa, lakini pesa yako utarudi nayo, utarudi na pesa yako.
Nirudi na pesa yangu badala ya maneno mingi.
Mtumishi,
Mimi sikuli hongo. Mimi huwezi kunihonga heti niachane na kazi ambayo nimeianza nikuje kwa upande wako.
Amen.
Mimi utafuta haki ya kila mtu ifanyike.
True.
Kwa hivyo Liz, hizi pesa utarudi nazo.
agree na wewe pastor.
It is your money. I don't want it. Take your money, enda ikusaidie.
Kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu
Mimi siwezi kula 100K kwa sababu unanihonga niache huyu akiteseka.
na hiyo upako umepewa na Mungu. Unaona hata pesa unaregesha. Leo nimekuamini mtumishi wa Mungu.
Hapana. Take your money back na wache haki itendeke.
Okay.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hii fimbo ya Musa ni fimbo ambayo iko na haki, na haki ya mtu lazima ikue. Mimi sitaki kujua uhusiano wa Hawa na huyu na Mark na nini na nini. Ile kitu mimi nataka kuona kwa hii familia ya Bwana Marcus na familia yenu Bwana Jagoma ni haki yenu, haki.
Yes, daktari. Yes, hiyo haki.
Kwa sababu hata huyu aliyelala hapa hivi ako na haki yake, kwa sababu yeye hakuita Mark, si Mark ndiye alimuona akampenda.
Okay.
Kwa hivyo kila mtu ako na haki.
Yeah, by the way.
Kwa hivyo mimi ni mtu upenda sana kufanya kazi na haki ya mtu, na haki ya mtu ndio utaratibu, kwa sababu hata Biblia inatuambia kuwa kila mtu akule jasho yake na asiyefanya kazi asile.
Asili.
Asile.
Unaona? Na pia katika Biblia pale pale katika Mhubiri inasema kuwa kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka.
Nimekupata, nimepata. Kucheka.
Kwa hivyo wakati wa kucheka unapokuwa watu wacheke, na wakati wa kulia unapokuwa watu walie. Kama saa hii nataka kumwamsha huyu ili niweze kumsikiza, kwa sababu wakati wake wa kulala umeisha. Kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu na utukufu wa fimbo ya Musa, nataka sasa nitamke jambo.
Maisha.
Mungu mkuu, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa, tazama nimekuja mikononi mwako, na haki ya mtu lazima ikue. Kila mmoja ako na haki yake na kila mmoja ako na haki ya kuishi. Mungu mkuu, haukunituma kuja kupanish watu, umenituma nikuje kuwapatia haki, na kila mmoja anapopata haki yake, utukufu na sifa zinarudi kwako. Kwa mamlaka ulionipatia kwa fimbo hii ya Musa, ninamwamuru huyu binti akaweze kuamka. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Alipomaliza kazi akastarehe, akaangalia kazi alizofanya, akafurahi. Kwa huo utukufu, kwa mamlaka niliyopewa, binti amka.
Unaona kama mashetani zimeondoka sasa, wako mzuri. Sasa nakaa kama dada katika jina la Yesu.
Chukua sweta yako. Unajua ile kitu ambayo inayotuumiza sisi binadamu ni kiburi na majivuno.
Kiburi na majivuno.
Na hizi vitu mtu unapokuwa nazo, kiburi, majivuno, huwa unajisikia.
Naweza ongea na nyinyi?
Sasa unaweza ongea.
Ongea na wao.
Poleni kwa zile mambo nimefanya, naomba mnisamehe.
Okay. Okay. Umesamehewa. Nas.
Wewe utamsamea. Mimi kulingana na vile amenifanyia, si rahisi hivyo. Hawezi omba hivyo msamaha kwa ujumla. Ya niombe kivyangu, akuombe kivyako. Juu amekosea kila mtu pati yake.
Sasa naona umeanza kuact kama part of the family, but kwa upande yangu nimekusamea kwa sababu brother yangu alishakuwa na wewe na wewe ukaona unafanya vibaya, so umekuja kama part of the family. So kwa upande yangu nimekusamea, but ungemsamea huyu pia ili roho yake na wewe mupatane.
Asante. Itakuwa ngumu kidogo. Daktari, naweza kuona kando tafadhali?
Kwani mlijuana kitambo?
Daktari.
Unataka kuniona kando?
Yes, please.
Ah, sawa.
Shemeji, hiyo mambo wewe unaona aje sasa?
Siwezi msamea yule.
Kwa sababu
Daktari, kuna venye unaweza achana na hii mambo, tuache tu hizi kesi nyingi, tuachane tu na
sawa, hakuna shida, wacha tu, wacha nifikirie.
Mtu ameniwekea uchawi shemeji.
hii mambo,
Ish.
mniache tu nikae venye nilikuwa nakaa
Amebadilisha my apartment. Mi penye ukiona penye nilinunuliwa na penye nyumba yenye imejengwa, hata kama ni wewe.
na mzee wangu. Sitaki hizi makesi,
Alafu pelekwe penye huyu hako.
Kwani
urudi kwenye ulikuwa, wachane tu na hizi mambo.
Isitoshe akanifunga paka kizazi nisiwahi zaa.
Ai.
Ndio huyu bado ananichukulia mzee. Ndio huyu ananikuja na madharau.
Hebu tuwasikize pale.
Nakuuliza hivi. Unajua kitu ya muhimu, umejitambua wewe ni nani? Hapo mwanzo, hapo ndio mwanzo nataka kujua. Umejitambua wewe ni nani? Kwa nini umeamua kuniita kando?
Juu nataka
Ni nini imefanyika ndio uniite kando? Kwa sababu si ukija ulikuwa unatarajia kuja kuniona kando ama ulikuwa unatarajia ama hebu, kwa sababu pia ni vizuri kuwa mtu wa kusikiza.
sikuwa na I didn't have any idea when I was coming here, but it's just a thought that has crossed my mind that we should talk and be on the same side.
Ah, yani ni kumaanisha kuna kitu ambao unataka kunichorea kando ama unamaanisha nini?
Yeah. Kitu kama hiyo.
Ah, ala.
Ningetaka
Kuwa, hebu niulize.
utoke ule upande ukuje upande wangu, na ikiwezekana tuache hizi maneno zote, hizi makesi zote, wachane nazo kabisa, kila mtu aendelee kuishi maisha yake. For the, yani for everyone's peace of mind too.
Marcus anajua ulikuwa na malengo kama hayo?
Hajui, he's not aware. Yeah. But I'd also want him to akuwe na hiyo peace of mind.
So wewe tu ndio.
Is that possible?
Saa ni umeniletea nini?
Siwezi kosa kakitu. Kidogo tu. Na hii ndo itakuwa mwanzo. Many more will be coming your way. Is that okay?
Okay, let me see. Hii ni mwanzo tu.
Hii ni mwanzo tu. Weekly utakuwa unapokea.
Weekly.
Yeah.
Utakuwa napokea.
Kama hizo ama naweza enda nikiongeza.
Kwa nini umeamua tufanye hivyo? Kwa sababu lazima iwe kuna sababu.
Ndo maana nimekuambia sababu yangu ni sitaki hizi mambo ziendelee. We continue exposing each other for everyone's peace of mind. Kila mtu akae venye alikuwa anakaa. Tafadhali.
Oh. So ni kumaanisha nitoke niache hiyo mambo, niachane na hii shughuli ambayo tunaendelea, niendelee na shughuli zangu.
Uendelee na mambo zako tu.
Niwawache as a family.
Utuache as a family, and you can see it will be very advantageous to you 'cause weekly utakuwa unapokea pesa na sio pesa kidogo, as you can see.
How much is this one?
100K, pesa kidogo.
100K.
Na nitakuwa na bwanangu akinitumia pesa, juu ananitumianga after every 2 weeks, nitakuwa nakutumia 100K and na naweza ongeza kulingana na how you will behave.
Pesa kidogo.
Ama you are doubting?
Okay. No, I'm not doubting, but eventually I'm going to confirm it.
We can confirm. Yeah.
We'll confirm with you.
We can.
So why have you decided to do all this?
I'm saying and I'll repeat because I want everyone to have that peace of mind.
Yes.
Urudi ufanye mambo yako, wachane na hii familia, wafanye mambo zenye walikuwa wanafanya kivyao, niendelee na mambo yangu, hivyo.
Na suppose nikisema kuwa hizi pesa ni kidogo, nataka uniongeze ndio niache hiyo mambo kabisa. Do you have money ya kuniongeza? Kwa sababu
Hatuwezi kosana, but saa hii, maybe tomorrow, but hii ni pesa nyingi, daktari.
So after every 2 weeks utakuwa unaleta 100K so that niachane na hii story.
Nitakuwa nakutumia 100, yeah, 100K.
Niende niache hiyo familia hivyo na Roslyn Nishughulike na mambo yangu.
Ushughulike na mambo yako pia.
Ni vizuri sana. Sasa nimefurahi kwa sababu ile kitu umefanya kitu ambao kulingana na moyo wako vile unataka. Na nilisema kuwa mimi hufanya kazi na haki ya kila mtu. Unanielewa? Mimi nataka upate haki yako na Mark apate haki yako. Hebu nikuulize hivi, ni nini ambao unafanya mpaka Mark anakupatia pesa kama hizi? Kwa sababu Bwana Brighton, sio kama unaweza nipatia viti mbili hapa mwanzo, nataka nihesabu hizi pesa to confirm mwanzo.
Hakuna, alinipenda tu. Siwezi kudanganya ikifika kwa pesa.
Daktari, usisahau wale wengine.
Nitawahusisha tu lakini watulie mwanzo. So this is 100K.
Yeah. You can confirm it's for you and after every 2 weeks takuwa na kutumia zingine.
It's for me. So I want to confirm if it is 100K.
Okay, go ahead. No problem.
I need us to confirm if it's 100K.
Yeah.
1, 2. Have this.
Yeah.
So this is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yeah, that's 10K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
20K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
30K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
40K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
That's 50K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
60K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
70K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
80K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
90K.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
That's 100,000. You've confirmed.
For me.
Yeah, for you. After every 2 weeks kama hiyo inakuja na ukibehave vizuri naweza enda nikiongeza.
After every 2 weeks.
Yeah. What do you think?
Hizi pesa zikuwe zangu. Umefanya kazi nzuri, lakini unajua, hebu nataka tusichukue hizi pesa, usiweke vizuri. Hizi pesa nimefurahi, ni pesa mingi na mimi nataka kila mtu apate haki yake.
Sasa unataka kukataa pesa zangu?
Sijakwambia nakataa, ndio sababu nimeshika na ndio sababu nakwambia mimi napenda kila mtu apate haki yake na hata mimi hii ni haki yangu. Sawa sawa. Lakini kuna kitu nataka nifanye kabla sijachukua hizi pesa.
Okay. But do you have to involve them?
Wewe ni ngoma. Hebu njoni, njoni na hizo viti zenu hapa.
Do you have to involve them?
No problem. This is my money.
Sawa daktari, acha tusonge.
It's my money.
This was our deal.
No problem. It's our deal.
Mbona wewe ni mtiaji hivyo?
Yeah, what a fucking money. Eh? This is a lot of money, man.
Mimi Roslyn,
Yes.
Daktari, hizo pesa.
Nimeletewa pesa hapa na hizi pesa nimeletewa kuja kupewa hizi pesa na Na kwa sababu mimi ni mtu wa haki na upenda kila mtu apate haki yake. Hizi pesa ni 100,000. Liz ameniletea hizi pesa akinisihi, akinielekeza, akiniambia kuwa every 2 weeks nitakuwa napata pesa kama hizi, ikiwa kama nitaachana na haya maneno, niendelee na shughuli zangu, niwawache hivyo. Nyinyi mnasema aje?
Pastor, side yangu sitaki uniachilie kabisa. Juu uliniambia uko na mimi mpaka mwisho. Pesa isifanye umsahau Mungu wako.
Namfanyia kazi ya bure, hata sadaka hatoi.
Pesa isifanye ukanisahau.
Hata sadaka hutoi.
Mi ninachokusihi tu mrudishie pesa zake. Juu hizi pesa bado zinatoka kwa mzee wangu.
Na mimi naona daktari hiyo pesa ametoa kama sadaka. Na we ni mtumishi wa Mungu, vile ulifanya miujiza mpaka ile kifafa ilikuwa inafanya yule kijana imetoka. Sikukuuliza walitoa sadaka fulani kwa sababu
Lakini mimi sadaka natoa ya kwangu, sio upande wenyu, unaelewa?
Mwache mwanzo aongee alafu ndio nikupatie nafasi.
Mbona
Aha.
Okay, sasa mi naona sadaka ukipewa wakati umefanya kazi ya Mungu, si hata iko kwa Biblia. Mi naona hiyo sadaka unaweza chukua kwa sababu naona hata watu wakishaomba kanisani na watu wamebarikiwa, kuna vile watu wanatoa sadaka.
Kweli.
Na kama ametoa sadaka kwa moyo yake ya ndani, juu Biblia imeandikwa ya kwamba mtu aliyetoa kutoka from the bottom of his or her heart, hiyo ni baraka, hiyo ni sadaka yenye imebarikiwa. Mimi sioni haja ya kuacha hiyo sadaka. Hiyo sadaka unaweza chukua.
Shemeji, hujaelewa.
Vizuri sana.
Hii sio kama sadaka.
Ako sawa, ako sawa, ako sawa, ako sawa. Ako sawa. Liz, nataka ushike mkono yangu. Umefanya vizuri, umeniletea pesa, lakini nataka nikuambie hivi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sikuli hongo.
Amen.
Hii pesa ni ya hongo.
Amen.
Mimi nimefurahi ameleta pesa, lakini pesa yako utarudi nayo, utarudi na pesa yako.
nirudi na pesa yangu badala ya maneno mingi?
Mtumishi,
Mimi sikuli hongo. Mimi huwezi kunihonga eti niachane na kazi ambao nimeianza nikuje kwa upande wako.
Amen.
Mimi utafuta haki ya kila mtu ifanyike.
True.
Kwa hivyo Liz, hizi pesa utarudi nazo.
agree na wewe pastor.
It is your money. I don't want it. Take your money.
Kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu
Enda ikusaidie. Mimi siwezi kula 100K kwa sababu unanihonga niache huyu akiteseka.
na hiyo upako umepewa na Mungu. Unaona hata pesa unaregesha. Leo nimekuamini mtumishi wa Mungu,
Hapana. Take your money back na wacha haki itendeke.
Okay.
na ndio kwa maana
Ikiwa Liz, kama umekosewa, ninakuahidi kuwa haki yako iko.
Mungu anakuongeza miujiza.
Okay.
Liz, kama umekosea huyu mama, haki yake iko.
Anakulipa ngapi huyo?
No, si mambo na kulipa, nataka ni haki.
Niongeze. Niongeze.
Ni haki. Umefanya jambo la busara kuleta pesa, lakini umezileta kwa njia ambao sio ya haki. Mimi siwezi fanywa nini? Siongwi.
Kuhongwa.
Umeleta pesa at the wrong time.
Siongwi. Siongwi. Hiyo pesa nenda uweke, kama ni yako itakusaidia.
Na we ni mtumishi wa ukweli.
Kama si yako itasaidia mwenye haki ambaye ni yake. That's what I can say. Pole sana for disappointing you.
So what you are trying to explain to us is that
It's okay.
I will not take that money.
just like this, you don't need any blood money
I am not that type. I am a man of
I
or bribe money.
God.
won't be coming to your meetings from now henceforth.
No, it does. You will come. Let me tell you, you will come.
No. No, I'm tired.
You will come. Hata kuja kwako hapo hukujua utakuja, but you will be here. That's what I'm telling you.
He is a man of God. Try to listen to what he's saying.
You will be here na utafanya vile ambavyo mimi nataka, si ati vile wewe unataka.
I've been listening. I've been.
That's what I can tell. Utafanya vile nataka. Jangoma,
Yes.
mtu usifikirie uko pale nje ukuje kunihonga. No. Hata huyu mama hakunihonga nimfanyie kazi. Ninamfanyia kazi apate haki yake. Na mimi nipate haki yangu.
Nimekupata daktari.
Na Mwenyezi Mungu apate haki yake.
Amen.
Na yule mwingine mwenye ako huko nje apate haki yake. Na hata wewe Liz utapata haki yako.
Glory be to God.
Kila mtu atapata haki yake. Kila mtu, kama ulipanda maragwe, huwezi vuna mahindi.
Unajua
Huwezi vuna muhogo.
Huwezi.
Liz alikuwa anafikiria wewe ni wale wachawi wenye anapeanga pesa wanampa uchawi.
No, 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 no.
Hajui watu ni tofauti.
Mimi hiyo stage
Usinianze.
Hujui watu ni tofauti.
Broke woman.
siko hivyo.
No.
Wacha niwe broke.
Not insult the woman.
Nime appreciate I'm a broke lady.
I'm here for the high security.
Si kila mtu anahongwa mama. Take care.
Next time you see me, you won't be talking to me.
You've been forgiven and I don't want to put you down today.
Wewe ndio umemforgive. Mimi siwezi mforgive.
Please, so just
Bado
Mimi
stay calm.
anaungana.
sikukuomba msamaha wewe, nilikuongelesha mwanamke. Did I?
Ni sawa.
So mko na same qualification, that's why still arrogant. I don't know why.
You want to beat
Come patient tu. Mtumishi wa Mungu ako hapa
me like the way
Eta
you mishandled
na
anamuhonga, hata hana
me.
alishatoa hizo mazanga.
adabu.
Saa hii wewe ni na nikakusamea.
Hauna adabu kuhonga mtumishi wa Mungu na hizo pesa?
Mimi niko sawa, si tuko sawa ama? Have I been rude again with you?
You don't know even my name. I'm Jangoma.
Okay.
Yes.
Pleasure. It's nice meeting you.
Roslyn,
Yes.
mimi nataka kuongea kwa ndugu yako kuwa
Kazi yangu imeisha hapa, daktari. Can I leave?
mambo iko sawa.
Was mwanzo naenda kuchukua OB. I was mishandled. I was assaulted physically.
Na nani? Na nani?
Tarudisha saitani tena yenye ilitolewa kwako.
So you'll be hearing from me or my lawyers.
Na nani? Nani amekuassault?
Na mnamuita aje huyo?
Jangoma.
Jangoma.
Nenda.
Yeah, and all of you are here silently, happily watching me getting assaulted physically.
Daktari, wacha yeye afanye hivyo juu case wewe tukijua uko na wewe kama mtumishi wa Mungu, jaji ataumwa na kichwa.
Kuna mtumishi wa Mungu na and there is the Kenyan law. Sawa?
Peleka hizo pesa, hao ndio wanataka hongo.
Kenyan law na Kenyan law sio kiti ndio inaingia pale.
Nataka kusema hivi, ikiwa kama huu ndio utaratibu ambao unaotumika kwa sasa, mimi nataka kusema tu kuwa mimi niko hapa kwa sababu ya haki ya kila mmoja.
Thank you,
Na sitaki kuaibisha mtu yoyote.
Mr. Daktari.
Kwa sababu kama anataka kuaibisha mtu hapa hivi, naweza waweka mlale na mlale na niende. Lakini mimi sitaki kuweka mtu yoyote alale hapa hivi.
And that's why I'm very confident with that court and whatever she's trying to threaten on us with
Because I've got that nini, that power
Okay.
it.
You've really hurt my arm.
to make you sleep.
I don't know if you are aware of that.
But I've told you sorry.
Sorry.
Yes.
Really, is that how you handle women? Is that how you handle women? We are dealing with femicide and you are here mishandling me as they are watching silently.
Do you have any evidence of that? Ama wewe unataka kupeleka tu
Yeah. Angalia mkono wangu. Acha hata nipigie mamangu akuje aone venye umeniumiza na tunaenda na yeye kwa polisi kuchukua OB. That is so wrong. That's how you handle women huko kwenyu Siaya.
muende mpaka kwa Reke Squad. Hiyo iwezi deal na mimi na brother yangu.
Utajua kuna sheria. That is so wrong.
You know my brother is very rich. So wherever we want to go, you just go.
Ile kitu nataka kukuambia Liz, chunga usichukue wrong direction. Kwa sababu, okay, just call your mom, but let me tell you one thing. Don't make a quick judge ambayo itakuwa shida kwako. Kwa sababu nikisikia vizuri, Jagoma amekuambia pole, and it's rare sana kupata mwanaume akiambia mwanamke pole.
Yes.
So sijui ni kwa nini bado una insist na mambo ya polisi. I don't know.
And you know our culture, Luos don't beg. And if I've told you sorry,
So I don't know why, but it's okay.
don't take it for granted.
Roslyn,
Yes.
nafikiria mambo iko sawa. So your brother, ndio brother-in-law ama brother-in-law wako nimemsikiza, na bado naendelea kuinsist nikiwaambia kuwa haraka yenu ndio itasababisha ndugu yenu atoke kwa kifungo ya shetani, kwa sababu mahali amewekwa
Yeah, brother-in-law.
Yes, daktari.
ni kifungo cha shetani, na siku zote shetani ni muongo.
Ai.
Anything can happen.
Yeah.
Daktari, ama ameenda chini ya maji hii ya baharini, hii ndio ameenda kufunga ndugu yangu.
Anything can happen, kwa sababu hata yule anayemwita mke anaweza fanya chochote, kwa sababu sasa hivi vile tunavyoongea mali mingi imeandikwa kwa jina yake, na unajua itakuwa advantage kubwa sana kwake.
Semeji, tutaenda meeting.
So she has nothing to lose.
Mimi siwezi, I can't lose my brother.
So ni nyinyi mtie bidii muhakikishe kuwa huyu mzee ametoka pale. Bila hivyo mtampoteza. Because anything can happen.
Semeji,
Vile ambavyo navyowaelezea hivi.
Inafaa tukuwe na immediate meeting.
Hiyo ndio kitu ambayo itawasaidia. Mkiendelea kukaa tu hivi, kwa sababu leo unaona yuko hapa hivi. Kwa sababu gani? Bibi yake mdogo anajua mahali aliko.
Anacheza yeye.
So na hii yote inafanywa kwa sababu na bibi yake. Ndio nawaambia kuwa tieni bidii, muangalie vile ambavyo mtatoa huyu mzee kwa nyungu mahali amewekwa. Umeelewa?
Shemeji, my brother, namjua vizuri. Hakuanga hivi.
Hakuanga hivyo. Lakini shemu, acha mimi nikwambie, usiwe na wasiwasi. Tulikuwa na daktari na fimbo ya Musa. Alimponya yule mtoto akaacha kuanguka.
Atanyorosha.
Akanionyesha pesa zenye sikuwa nimeonyeshwa na Max.
Nataka tukae pale.
Akafanya nikamiti mke mwenza.
Nataka tuende tukae pale.
Tuende tukae pale daktari.
Pale
Na shemeji.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Me as long as I have my shemeji here. Brother yangu atanyenyekea, atarudi tu. Atarudi. Daktari kaa hapo, mimi nikae hapa.
Weka hii kiti hapa. Weka hii kiti hapa hivi.
Niendelee kuprotect my shemeji.
Hutaki kukaa na huyu mama? Haya.
Naona nahepa hepa. Acha nikae na shemeji yangu. Najua kwa kimila ya Jaluo brother yangu akiaga, yenye sitaki aage, mimi ndio nachukua huyu kama wangu.
Oh. Ehe.
Yani
Hiyo inaruhusiwa kwa
Na
Hello.
Kijaluo.
nalinda vizuri sana. Na sasa ndio nilikuwa natengeneza akiaga nilinde wawili. Unajua?
Hello ma'am. Mambo, uko wapi?
Like father like
Nilikuwa unataka ukuje ile place tulikuwa last time. Sijui ameniletea, sijui ni brother ya bwanangu, alikuwa anataka kunipiga, ameniumiza mkono. Hebu kuja tujue venye tutaripot. I don't even feel safe anymore around these people. Kuja na uharakishe please. Sawa.
Nimekueleza haya mambo usiyasukume yatoke vibaya. Please. Nafikiri unakuwa haraka sana wa kusahau. Umesahau yale ambayo ulikuwa yalikutendekea. Usisahau kujikuna pia si kazi ngumu na kupiga nduru.
Kwa hivyo wao wako na right ya kuniumiza.
Nafikiri huyu ndugu amekuwa muungwana na akakuomba msamaha.
pole. Hata Biblia imeandikwa ukimkosea mtu kama hujui ni mzuri umwambie pole.
Ndio hiyo bado anaendelea kuinsist.
Pole huwa inatibu hata penye ilikuwa imeumia vibaya. Na I think ni hivyo ndio nilikwambia pole. Na ndio naona hata ukikanyaga kitu ya mtu mwambie pole hata kama huna pesa, hiyo umefanya vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio that is what I did.
Hebu nikuulize Liz, una hakika umeumia hiyo mkono? Ama ni ile tu shenanigans unataka kucreate tu mambo yakuwe mengi kwa kitu ambayo.
Unajua, according to you I deserve the worst. So hata nikiongea ukweli unaona tu ni mambo natafutilia.
No, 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 no. No, no.
Siwezi kuwa mimi simjui, nimemwona saa hii, mbona niseme kitu yenye haiko na mliona venye alini handle kama mwanaume mwenzake.
Na mimi sitaki uniweke kwa mstari ambao siko. Mimi sijasema kuwa wewe uanduliwe vibaya. You are a human being, you have got your rights ambazo zinakuprotect you as a citizen of Kenya.
Exactly.
Nobody mwenye anaruhusiwa kukuharass. And that's why unasikia I'm still insisting that you have got your rights. Siwezi kuona ukinyanyaswa ninyamaze. So sitaki ujione kuwa labda umetupwa. Hapana. Ile kitu nataka ifanyike ni haki ya huyu mama. Hiyo bado ndio naendelea kuinsist. I was imagining ama naweza kuambia kuwa jichukue wewe ni yeye na yeye ni wewe.
Even shemeji of mine has got her rights.
Unaona? Mmetoka na mume wako US, mmefika Kenya, huyu anakuja tu anamhug, haujai muona. How will you feel? Okay. Wacha tukue tu waungwana. How will you feel? Kama ile siku vile niliona. Utafeel aje? Ile tu sasa wachana na hawa. Sasa imagine mimi na wewe ndio tuko hapa hivi.
Sidhani hata jibu yangu iko na any solution honestly, and I don't want to sound rude, but hizo ni vitu zenye mngekuwa mnauliza mzee honestly, 'cause mimi aliniambia nimkujie airport, yeye ndo alikuwa anajua anakuja na nani.
Ungefeel aje? Iko nayo? No. Just talk. Okay.
I was not aware.
Na hebu nikuulize hivi.
I was not aware.
Okay, wacha nikuulize hivi.
And one thing, isipokuwa when tulipatana airport, my husband made it clear I've been knowing Has a wife na sijai mkosea ama kwenda kutafuta drama na yeye or anything.
So huyu ndiye alikuwa na drama.
I've been staying in my lane.
Huyu ndiye alikuwa na drama.
Yeye ndo hata saa hii si ni drama zake tu zinatufanya tukae hapa.
Okay. It's good. Sikujua hivyo.
Sijawahi.
Sikujua hivyo. So
I've been very respectful.
mpira uko kwako. Sikia wewe ndio uko na makosa.
Mimi hadi sina makosa, na kama nilikuwa na makosa basi mzee ndiye alikuwa na makosa. Juu mimi angeniambia tunaenda kumeet mtu mwingine tofauti, eh? Ningekuwa aware, lakini hakuniambia. Tunafika airport, ye anahagiwa na mtu mwingine mwenye sijui. After that anaanza kuniambia my wife, my wife, my wife, eh?
You see that?
Lakini nikipanda ndege naye hakuniambia kama kuna mtu tunakuja kumeet, eh? Kwa hivyo kama anasema nifahamu, sikatai, labda aliniheshimu because hajainitusi, hajainifanyia nini, lakini sasa ile mzee kunificha, hiyo ndio ilileta shida yote.
Na mimi nilikuwa nataka kujua kama shemeji yangu.
Akamnunulia shamba, akanificha, amenijengea vitu zenye hakuna, hakuwahi nipeleka huko. Nyumba yenye alikuwa ananipostia ni tofauti na yenye nilienda, unaona?
Hii kesi yote, the person who is answerable ni my husband, 'cause mimi hakuwahi nificha ati yuko na sikuwahi mtafutilia maneno ama kutaka kujua anakaaje.
Mzee. Sure. Ako na haki.
Na mimi alinificha because he is my
Huyu ako na haki.
Yeye alificha, but kwangu mimi hakuwahi
brother.
Umesikia?
nificha.
Na ameficha.
Mtu ambaye mnafaa kusaidia ni mzee.
Eh, sio mimi.
Huyu hana shida. Mzee ndio mnafaa msaidie.
He's the one who is answerable, not me.
Mzee kumsaidia sio shida.
Sasa ni mtafute mzee mumuulize kama ako tayari kusaidika.
Dokta, unaelewa, mzee mwenyewe mpaka wa leo hanisikizi. Mimi hadi nikimwambia kitu ni kama namchosha tu.
Hata mimi siku hizi analenga simu zangu, hataki kushika. Juu anajua nitamwambia ukweli. Mimi nitamwambia ile tabia zako za shule umeanza kuleta huku, na pengine ukiwa na mwingine hapa kando na shemeji yangu ajui, US uko na mbili.